Wanakaa Minister Eunice, Pastor Eunice, Pastor Susan, Pastor May, they are serving elsewhere today. They have my permission to be absent, but they are missing what is happening here already. And we thank God for everyone. Just lift up your hand, let me pray. Baba, kwa jina la Yesu tunaingia kipindi cha neno. Ninaomba uongee na wanao, useme nasi. Neno moja kutoka kwako limetosha kutujenga, kutuimarisha. Kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, chukua usukani na useme na kila mmoja wetu katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, sema amen. Amen. Mpe Yesu makofi halafu ukaa. Amen. Unaweza ukakaa katika uwepo mzuri wa Bwana Yesu. Karibu sana Pastor Sam kutoka Nyahururu. We are happy to have you, sir. Ni baraka kubwa. And we thank God. I'm so happy also to see Inspector Fandemonica. That was good. That was very good worship. Huwa ninabarikiwa sana ninapoona mpaka kwenye military tuna worshipers. This church is blessed. Amen. Amen. Let's appreciate. Amen. Tumekuwa kwenye mfululizo wa somo Doing It with God, kumshirikisha Mungu. Doing it with God. Our key verse has been John 15 and verse 5. Yohana 15 mstari wa 5. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Hili ni andiko nililisoma nafikiri mwaka wa 93, likabadilisha uhusiano wangu na Mungu, kujua kwamba bila yeye siwezi nikafanya chochote. Mpaka kesho sitawahi kusahau hilo neno. Bila yeye chochote ambacho nitakachojaribu kukifanya sitafanikiwa, kwa sababu yeye ndiye anasababisha mambo yanakuwa mazuri. Na ndio maana leo ninapenda ninapoendelea na huu mfululizo wa neno, fungua moyo wako, mruhusu Yesu aseme na wewe. Kwa hivyo nakuomba usahau aliye karibu na wewe, umruhusu Mungu aongee na wewe, kwa sababu mabadiliko ya kudumu yanatokana na encounters. Lasting changes are born out of personal encounters. And I pray that today somebody is going to encounter God through his word in Jesus' name. So leo ninataka tujaribu kujibu swali. Ni mambo gani yanasababisha mtu ambaye alikuwa anafanya mambo pamoja na Mungu anaacha kuendelea kufanya kazi pamoja na Mungu? What are some of these things that can make somebody who previously worked with God to get to a point of working without God? Because again and again tunaona watu wanaanza vizuri. Tumeona watu walianza vizuri na Mungu, wengine walianza kwa imani, wengine walianza kwa maombi na utakatifu na kumcha Mungu na kumpenda Mungu na utumishi. Lakini muda si muda unakuta mtu amechoka mpaka anaacha kutembea na Mungu, anaacha kufanya mambo. Mtume Paulo analiongelea kanisa la Galatia, anawaambia mlianza katika roho lakini mnamalizia mwilini. Anawauliza ni nani aliyewaroga? Kwa sababu hicho kitu hakitarajiwi kwamba unaanza na Mungu halafu ufike mahali uanze kufanya mambo yako bila Mungu. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba wapo watu ambao walianza vizuri na Mungu lakini hawamalizi vizuri. Gehazi alikuwa anaandaliwa awe nabii, lakini tunaona badala ya kumalizia akiwa nabii, anamalizia akiwa mkoma ambaye anasambaza ukoma katika kizazi chake. Tunaona Malkia Vashti amekaa kwenye hali ya juu kama malkia, lakini muda si muda anatoka kutoka malkia, anakuwa mwanamke wa kawaida kijijini.
Kwa nini watu wengi wanashindwa kumaliza vizuri? Sauli anaanza anamiminiwa mafuta awe mfalme, na Mungu anasema huyo ndiye ambaye nimeamua awe mfalme, lakini muda sio muda Mungu anajuta, ana regret, anasema I regret kwamba nilisema amiminiwe mafuta. Na badala ya kumalizia kama mfalme aliyetiwa mafuta, Daudi akiomboleza anasema kwamba silaha za Israeli zimeaibishwa na amekufa kana kwamba hakuwa amemiminiwa mafuta. Kwa nini anamalizia hovyo? Na alianza kwa uzuri. Alianza kwa uzuri. Nakumbuka punde tu baada ya kutiwa mafuta, Mfalme Nahash alikuwa amesema kila mtu katika Israeli alikuwa ang'olewe jicho moja, wote wawe nchi ya watu chongo, jicho moja. Lakini Sauli alipandwa na hasira ya Roho Mtakatifu, akasema hatutakubali kuwa chongo. Akaongoza watu wakampiga Nahash na akarejesha Israeli, lakini mwisho wake tunaona ana commit suicide. Ni kitu gani? Kwa nini watu wengi wanaanza vizuri? Ni kitu gani kinatuzuia tuenende na Mungu kama Enoko alivyotembea na Mungu miaka 300? Biblia inatuambia kuhusu Enoko, Mwanzo 5:22, yeye alitembea, alikaa miaka 65 bila Mungu. Baadaye akaanza safari na Mungu, akatembea na Mungu miaka 300. Kwa nini wengi wetu tunashindwa kuwa wafululizaji? Kwa nini tunashindwa kuendeleza vile tulivyokuwa tumeanza? Ni wapi tunafeli? Ni mambo gani ambayo yanaibuka njiani yanasababisha wengi tunachoka, tunakata tamaa, tuna forsake? What is the problem? That is what I want us to address today. Kwa sababu ukijua baadhi ya haya matatizo yakitokea, utaweza kusimama vizuri, utaweza kujilinda ili uweze kumaliza. Kumbuka katika ufalme huu, namna ulivyoanza haijalishi, namna unavyomalizia hiyo ndio inajalisha sana. Wengi tunaanza kwa kishindo, lakini tunamalizia kwa aibu. What is the problem? There I will show us 6 things. Number 1, kuna sababu kadhaa ambazo zinasukuma watu wanafika mahali wanaamua kuchoka na wanamweka Mungu pembeni, wanaanza kufanya mambo wakitumia akili zao. Lakini ninaamini kila mmoja anayenisikiliza, wewe hautarudi nyuma. Vile Biblia inasema, we are not of them that draw back unto perdition, but unto them that believe to the saving of the soul. Sisi ni wale ambao tunamwamini Mungu. Waebrania 10:35 kuendelea. Ni wale ambao tunamwamini Mungu mpaka mwisho. Praise God. So sababu ya kwanza ama kitu cha kwanza ambacho huwa kinasukuma watu wanashindwa kumalizia walivyoanza ni kitu tunaita delayed answers. Delayed answers. Hamna kitu ambacho kinatia mtu moyo kama majibu. Uwe ulikuwa unamwamini Mungu upate uwanja ukapata. Uwe ulikuwa unamwamini Mungu upate kazi ukapata kazi. Ama ulitaka Mungu akupe mume ama mke ukapata. Ulimwaminia Mungu jambo fulani akalitenda. Majibu yana nguvu nyingine ambao huwa inasababisha mtu anaongezeka imani, anaendelea kufuatilia na kadhalika. Lakini ni dhahiri kwamba wakati mwingine majibu hukawia, majibu huchelewa, majibu wakati mwingine hayaji namna wewe na mimi tunavyotarajia. Wakati mwingine utashangaa kwamba majibu ambayo ulikuwa unatarajia yaje wiki hii hayaji. Sitawahi kusahau siku moja nilimwamini Mungu, ilikuwa ni mwezi wa nne mwaka 2013, nikaingia fasting, nikamwambia Mungu, umenirudisha Kenya, ninataka unipatie gari. Na nikamwambia Mungu, mwezi huu wa nne ninakuamini, lazima unipe gari. Nikamwambia Mungu, iwe gari itaota kama uyoga, I don't care. Iwe itaanguka kutoka juu mbinguni, Ikiwa na jina langu nafungue, anafungua ama utaleta malaika. All I need, I need a car. Na nikamwambia Mungu, by end of this month lazima ufanye. Wapendwa, niliendelea kukaa nikiamini, hata nikitembea nilikuwa nina imagine kuna mtu atanisimamisha aniambie nimeambiwa na Mungu shika hii funguo. Nikawa ninakaa, yani I was in very high expectation. Ikafika 25th, nikamwambia Mungu, it is 5 more days. Siku zingine, Mungu, I know you are faithful. You are too faithful to fail. Nikamwambia Mungu, you are more than able. Wewe unajua every showroom in this nation. Mungu, I believe you. Na wewe unasema hautaangusha wanaokuamini. I quoted so many scriptures. You know me, when I begin to pray, I pray scriptures. Nimemgonga Mungu maandiko. Ikafika 29. Nikasema, God, I know one day is a long time for you to work my miracle. I will wait. I continued. I prayed. Then ikafika jioni ya the last day of the month. Nobody, no call, no anything. For the next 14 days, I was so low. I was so down. I did not pray, not a single prayer. For 2 weeks, I was angry that in spite of fasting, in spite of the prayers, he did nothing. So after 14 days, nikamwambia Mungu, wewe unajua kwamba hata usipofanya, I have nowhere else to go. Unajua, that's what I told God. Nilimwambia hata ukikataa, mimi sina mwingine. Wewe tu ndiwe Mungu wangu. I will stay there. Nikamwambia Mungu, ikiwa unapokea utukufu, mtumishi wako akitembea on foot, endelea kupokea utukufu. And I rested that matter. Gari ilikuja after 5 months. Delayed answers have a way ya kusababisha watu wakate tamaa. And I know I'm speaking to people ambao wanahisi majibu fulani ambao umekuwa kigojea, Mungu hajajibu. Na labda unanisikiliza, umegoma maombi kama mimi, ama umekataa kutumika, ama umekataa kwenda kanisani, ama umeacha your devotion. Leo I want to show you something, kwa sababu you must keep doing it with God. In spite of delayed answers, endelea kumng'ang'ania Mungu. Endelea kumshikilia Mungu hata kama hajajibu sawa sawa na matarajio yako, endelea, kwa sababu one truth in the scriptures ni kwamba hamna maombi ambayo yanatupwa kwenye dustbin. Maandiko yanasema maombi yetu hubadilishwa yanakuwa machozi na yanakaa kwenye chupa. Kwa hivyo siku ya siku ile chupa itamiminwa na Mungu atajibu hicho kitu ambacho umekuwa ukigojea. Kama unabarikiwa, mpe Yesu makofi mazuri. So delayed answers zina uwezo wa kusababisha mtu a compromise imani yake. Delayed answers imesababisha watu wafanye maamuzi mabaya. Watu wengine wamemuonea Mungu shaka kwa ajili ya majibu ambayo hayajafika. Ukiangalia Yeremia 15 na mstari wa 18, Yeremia 15 na mstari wa 18, ninaomba Mungu aseme na wewe kwenye hili neno. Biblia inasema, mbona maumivu yangu ni ya daima na jeraha langu halina dawa, linakataa kuponywa. Je, yamkini wewe utakuwa kwangu kama kijito kidanganyacho na kama maji yasiyodumu? Hebu sikiliza, huyu mtu anaongea, anasema kwamba ana maumivu, ana majeraha, lakini ni kana kwamba hamna tiba, hamna dawa, haponywi. Anatarajia uponyaji, lakini uponyaji hauji. Anamuuliza Mungu, kwani wewe Mungu utakuwa kama a seasonal river yenye inakauka kabisa, yenye yani Mungu utakuwa kama mwongo, utakuwa umenidanganya. Kwa sababu unaangalia ahadi zake, halafu unaangalia maisha yako, unaona kuna kitu ambacho hakijakaa sawa. Na hii hali imesababisha watu wengi wamdauti Mungu, wamemwacha Mungu kabisa. They are now doing it using their own strength. Wapo watu wamegairi, wapo watu hawajagairi, lakini they no longer involve God. Kwa sababu anasema Mungu umeniangusha, Mungu umenidisappoint. Delayed answers are very very powerful usipokuwa makini. Lakini wapendwa, ninawaambieni hata kama Mungu hajajibu sawa sawa na ulivyoomba, yeye bado ni Mungu. Endelea kumshikilia kwa sababu yeye ni mwaminifu. Yeye ni mwaminifu. Wakati shetani na Mungu alikuwa anajadili kuhusu Ayubu, shetani alimwambia Mungu kwamba uaminifu wa Ayubu unategemea vitu ambavyo Ayubu amekuwa akipokea. Mungu akasema hapana, anaamini kwamba Ayubu anampenda hata bila vile vitu. Na Mungu akaruhusu shetani aviondoe vile vitu, agundue ama imani na upendo wa Ayubu kwa Mungu ulikuwa wa dhati, ulikuwa ni upendo ambao hauhusiani na vitu ambavyo anavipokea. Na God was right. Wakati vyote vilichukuliwa, Ayubu alisema nilikuja huku nikiwa bure na mimi nitaondoka hapa nikiwa bure. Kwa hivyo vinavyoondoka viondoke, lakini msimamo wangu hautaondoka. Ndo Ayubu 14 na mstari wa 14 anaongelea, anasema mimi nitaendelea kumshikilia Mungu until my change comes. Nitaendelea kumwamini, nitaendelea kumtumaini mpaka atimize vile ambavyo nimemwaminia. Tazama Job 14:14. 14:14. Media mkienda pamoja na mimi mnanisaidia sana. Mkienda kinyume mnanivuruga. Okay, so ni vizuri tujue kwamba Ayubu anasema mtu akifa, je, atakuwa hai tena? Mimi ningegoja siku zote za huduma yangu hadi kufunguliwa kwangu kunifikie. Kiingereza inasema I will continue waiting until my change comes. I'll continue waiting and believing God until my change comes. So it will come. It may not come at the time that you expect, but hear the word of the Lord today. It will come. It will come. That change you desire, the Lord will grant you. That elevation you've been waiting for, God is going to make happen in the mighty name of Jesus. You believe that? Itakuwa. Itakuwa wapendwa. Kwa hivyo ninakuonyesha baadhi ya sababu ambazo zinasababisha watu wengi wanamdoubt Mungu na wana compromise their walk with God. Abraham aliambiwa na Mungu kwamba we ondoka huku kwenu uende katika nchi nitakayokuonyesha, halafu nitakupatia kijana, nitakupatia mtoto wa kiume, nitakupatia uzao ambao watakuwa wengi kama nyota, mpaka Mungu akawa anamtoa nje. Imagine, anamwambia hebu hesabu hizo nyota. Anasema hapana Mungu, mbona ni nyingi sana, siwezi nikahesabu. Akamwambia unaona ule mchanga wa bahari? Akamwambia uzao wako utakuwa mwingi kama, alafu bado mwaka unapita hamna. Some of you, ahadi za Mungu katika maisha yako ni dhahiri sana. You are aware what God has said concerning your calling, concerning your profession, concerning your marital life. Unajua Mungu anasemaje, but you have nothing to show. And that delay can derail. Delay can derail. Delay can derail. But it doesn't have to be so over your life in the name of Jesus. Ninaomba yeyote ambaye muujiza wake umekawia, mkono wa Bwana uendelee kukusimamisha, mkono wa Bwana uendelee kukutegemeza kwa jina la Yesu Kristo. Ibrahim akagojea miaka 13. Kwenye Mwanzo 16, ukianza mstari wa kwanza pale unasikia Sara anaongea, anasema sasa unajua mimi nina huyu mjakazi anaitwa Hajiri. Anasema basi Sarai mkewe Abraham hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Mumisri jina lake Hajiri. Mstari wa pili, Sarai akamwambia Abraham, kwa kuwa Bwana amenifunga tumbo nisizae, sasa muingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kutoka kwake. Abraham hakusema kwamba mke wangu tuendelee kugoja, tuendelee kumwamini. Na yeye alikuwa amepigwa Na kile kitu cha delay, Biblia inasema Abraham akaisikiliza sauti ya Sarai. Na mstari wa 3 tunamwona Ibrahim anamchangamkia yule mhajiri na Ishmael anatoka pale. Delay can derail. But I pray for you, any form of delay that is active in any area of your life, may it not derail your destiny. May it not derail your destiny in the name of Jesus. Say aloud, amen. Hallelujah. So delay sio mchezo. Kama waamini wewe, kasome Mathayo 25. Usikie kuhusiana na mabikira 10. Watano wanahesabiwa ati ni werevu na watano wanakuwa wajinga kwa ajili ya delay. Sio kwa sababu wamefanya uasherati. Delay of the bridegroom derailed their expectation. Usifanye mchezo. Bwana harusi amechelewa tu, mafuta yao yakakatika na wakahesabiwa kwamba ni wajinga kwa sababu ya delay. One more time I pray for you. Yeyote ambaye ana experience any form of delay in any department, ninatuma ulinzi wa Mungu juu yako. Ninatuma ulinzi wa Jehova juu ya maisha yako. Iwe ni delay in ministry, iwe ni delay ya familia, iwe ni delay kupata watoto, iwe ni delay kwenye projects. I pray every delay may it not derail your destiny in the name of Jesus. Give Jesus a hand of praise. Hallelujah. Delay. Kwa hivyo ninaomba kwamba hata wakati unaona kana kwamba Mungu anakwenda pole pole, Mtume Petro akiongea kuhusiana na kuchelewa kwa Mungu anasema tusihesabu kuchelewa ama kukawia kwa Mungu kama kuchelewa, bali tujue kukawia kwake kunaandaa fursa ya watu wamrejelee Mungu vizuri. Ina work for our good. That delay ina work for our good. Hana aligoja kupata mtoto zaidi ya miaka 12, na alipopata mtoto hakuwa mtoto wa kawaida, alimpata nabii anaitwa Samueli. Wapendwa, hiyo delay is working something good for you. So don't give up. Don't you get tired. Don't you doubt God. Don't you compromise your devotion. Continue believing in God. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hiyo delay usipatie nafasi ikuhangaishe. Wengine tu tunaangalia miaka, unasema umefika miaka fulani, na katika ile miaka ile kuna kitu ambacho ulikuwa umetarajia kitokee na kijatokea. Hear the word of God. In his time he makes all things beautiful. Katika wakati wake yeye anafanya mambo yote yawe mazuri. Ninaomba mambo mazuri before the end of the year yatokee kwako. Mambo mazuri yaanze kukufuata kwa jina la Yesu. Praise God. Sababu ya pili, jambo la pili ambalo limesababisha watu wengi ambao walianza vizuri na Mungu wafike mahali wanashindwa kuendelea na Mungu ni kitu ambacho tunaita desperation. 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 Kwenye huo Mwanzo 16 mstari wa kwanza na wa pili tunaona desperation ya Sara. Desperation ni ile hali ambayo unahisi ndani yako kwamba kile kitu lazima kitokee wakati ule ule. Unakuwa na wasiwasi. Unakuwa na wasiwasi moyoni. Unakuwa na usumbufu moyoni. Ni desperation isiyo ya kawaida. Unaona kwamba kile kitu kisipotokea wakati ule kana kwamba utakwisha. Sara aliangalia umri wake, akaangalia umri wa mume wake, akaangalia miaka mingapi wamegoja, aka create desperation. Akasema Mungu ndiye amemfunga tumbo. Badala ya kureason, ikiwa ni Mungu ana funguo za tumbo lake, basi anaweza akatumia hizo hizo funguo akafungua ile tumbo. Akawa desperate, akaambia Ibrahim, Nenda kwa Hajiri. Matokeo yake Ishmaeli amezaliwa out of desperation. Dunia imehangaishwa again and again na huyo mwana ambaye alizaliwa out of desperation. Kuna watu mpaka kesho maumivu ambao wamepata hayawezi yakaondoka upesi, kwa sababu maumivu waliotiwa na desperation. Desperation ni maumivu hujawahi kuona, maumivu ambayo hujawahi kuona. Kuna watu wengine walipata ujauzito bila mipango, akaamua kujipeleka kwa yule mwanaume ambaye hakumtaka. Halafu unakuta yule mme anakutesa kwa sababu aliona ni desperation imekuweka kwake. Kwa hivyo anakutumia, amekutusi, anafanya vituko vingi. Desperation imesababisha watu wawe in despair. Desperation is the mother of despair. Ndio maana watu wengi hawana matumaini, wako na desperation, wanashindwa kugoja, wanashindwa kuendelea na imani. Wapendwa wa Bwana, leo ninawatieni moyo kwa jina la Bwana nikiwaambia don't be desperate. Because ukiwa desperate mpaka maamuzi unayofanya ni maamuzi ambayo utajuta baadaye. Si mnakumbuka Esau? Esau amekwenda kuwinda, amepata swara, amefika nyumbani, akakuta Yakobo amepika mchuzi wa ndengu. Akaona kuchoma nyama atakufa. Lakini kila mmoja wenu anajua njaa ya siku moja haiwezi kaua mtu. Lakini desperation ilimwambia atakufa. One day he ate in the morning, amerudi jioni na anasema atakufa. Angalia negotiations ambazo zilianza pale. Yakobo akamwambia mimi sitoi vitu bure. Akamwambia kama unataka huu mchuzi, sign contract. Legal counsel anaitwa, andika mkataba kwamba leo ukionja huu mchuzi wewe unakuwa second born. Desperation haikumuonyesha the negotiations ambazo zilikuwa zinaendelea ni za hasara. Alisema kwani inanisaidia kitu gani? We chukua hiyo, be the firstborn, mimi niwe second born. Akanywa ule mchuzi wa dengu. Only one meal. He could not even negotiate to be fed 1 year. Just one plate. Na anapatiana future yake. Kwa sababu the birthright ilikuwa ndio future yake. Na uzaliwa wa kwanza ulikuwa unabeba baraka 22. Na baraka ya kwanza ilikuwa the family identity. Esau anasema chukua the family identity, nipatie mchuzi wa dengu. The second blessing ilikuwa blessing ya lands and properties. Akasema wewe uwe na lands na properties, wewe nipatie hiyo sana. Desperation makes people to sell themselves cheap. Wakati mmoja wapo wa missionary walikuwa wametoka Norway, wakaja area ambayo nilikuwa wakati ule, na waliponiangalia wakaona vile ninavyotumika nini nini, wakaniita kando, wakasema sisi tuko tayari tukuchukue, tutakuwa tunakulipa, tutakupeleka Norway, lakini we have only one condition. Mambo ya Roho Mtakatifu uache. Uache, usinene kwa lugha, usiseme sijui Roho Mtakatifu amesaidia nini sijui nini. Uwe wewe tu bila hiyo, and then uwe una serve kwenye dini yetu. The offer was so, so delicious. The offer. Yaani wamenikuta ninapiga vibarua kwenye mashamba ya watu, lakini wameona neema ya Mungu juu yangu. Hebu imagine unaambiwa Norway, sio kutolewa South Kinangop kwenda Nairobi, yani unatolewa South Kinangop kwenda Norway upande ndege. Those offers are not easy. Majaribu mengine ni matamu, na usipokuwa jasiri utaamua kuanguka. Niliwaambia jamani, niko tayari kwenda anytime Norway, lakini with the Holy Spirit with me. Siwezi.
Niwaambie mimi sijui kukaa pasipo the comfort of the Holy Spirit. So hiyo opportunity ikapita. If I was desperate, ningezima Roho Mtakatifu. Watu wengi wamekuwa desperate na hapo ndipo wameachana na Mungu. Wapendwa, stop creating desperation. Wacha kuangalia your age, halafu unasema wow, time is running out, time is running out. Just believe God. Yeye ndiye anajua kesho, yeye ndiye anajua 5 years to come. Ndio maana Biblia inasema wanao mngojea Bwana anafanya nguvu yao inakuwa mpya na wanapaa kwa mbawa kama tai. Isaiah 40 verse 30 and 31. Mungu anajua kufanya upya nguvu ya wale ambao wanazidi kumngojea. Wacha kuwa desperate. Desperation imesababisha so many marriages that are bound to fail. Desperation imesababisha watu wachukue kazi pasipo kuwaza matokeo yake. Niliwaambia nimewahi kufanya kazi ya upishi za chef. Now one of those times ile hoteli ilikuwa imeniajiri, tukawa transferred to one of the top restaurants in Nairobi. Lakini tukawekewa kikwazo. Tukaambiwa kama wewe ni mwanaume unatoa hongo ya 200. Kama wewe ni mdada unaingizwa kwa chumba fulani, mtu analala na wewe, unapata kazi. It was a very, very tough temptation. Nikaangalia 200 alafu nipate kazi. Nikawaza, nikasema wacha tu nikae na Mungu wangu. Nikatoka Nairobi tena nikarudi. Nilikuwa nimetoka kwenye mashamba, nimeingia Nairobi, nimepata mshahara ise. Maisha yangu nilikuwa nimeona sasa mambo yameanza kukaa vizuri. But unfortunately hiyo jaribu nikasema mimi sita bribe. Nikakosa kazi. Mdada mwenye tulikuwa tunafanya kazi in the same department ya garde-manger, ya mambo ya kukatakata manyama na manina whatever, yeye akasema hajui atatoa rent wapi, akaingizwa kwenye hiyo chumba. Desperation, wapendwa, imesababisha vituko vingi ambavyo unaona na watu. Watu wengine wameongea uongo because they were desperate. They are desperate. Umekaa mahali unatengeneza wasiwasi ndani yako na ku create emergency. You know, desperation breeds a sense of urgency and emergency ndani yako. Unaanza ku create emergency ndani yako, inakutengenezea udharura fulani ndani ya moyo wako. Unahisi kwamba hii jambo lazima itokee wiki hii, ama lazima mwaka huu kitu fulani kitokee. If you want to keep going with God, don't be desperate for anything. Don't be desperate. Muamini Mungu aliyekuita. Wathesalonike wa kwanza 5 na mstari wa 24. He who called you is faithful, who also will do it. Aliyetuita ni mwaminifu na ambaye atatekeleza kile kitu ambacho alikuambia. So stop creating emergencies around your life. Na wengine wenu ni desperations tu za ovyo. Umemwona tu mtu ambaye amekaa karibu na wewe amekuvalia kakiatu fulani kana interrupt your breakthrough, na wewe unaanza kusema by next Sunday, na wewe lazima uwe na ile kiatu. Unahangaika, unahangaika, unakosa amani mpaka unaenda unachukua mkopo. Ni aibu kwa Mkristo kuvaa kitu on credit. Kuvaa. Yaani eti nichukue deni ndio nije niwatishi. Some people don't even recognize that you are wearing expensive. So stop troubling your life. Praise God. Praise God. Ondoa hiyo emergency and take your time. In his time, he makes all things beautiful. Mhubiri 3 na mstari wa 11. In his time, he makes all things beautiful.
In his time, he will make all things about you beautiful. So usicreate emergency. Hallelujah. Emergency ndio ilisababisha wana wa Israeli wameambiwa na Musa wagoje aongee na Mungu. Akakaa 40 days. That is under 2 months. 1 month and 10 days. But within that time wakasema, jamani, hii siku zimekaa sana. Wakasema wakamwambia Aaron, tutengenezee miungu. Inaonekana tunataka turudi kwenye tulitoka. Tutengenezee miungu ituongoze turudi Misri. Na wakatoa sadaka za haraka haraka. Aaron akawatengenezea ndama. Wakaanza nyimbo na wakasema kwamba huyu ndiye Mungu aliyewatoa, na wamemtengeneza wao wenyewe. Lakini desperation iliwasababisha wawe na idols, wawe na gods, substitute gods. Kuna watu wana substitutes, wana njia mibadala kwa sababu ya desperation. Hallelujah. Praise God. Watu wameenda kwa wachawi kwa sababu ya desperation. Wamekwenda kwa wachawi. Wanaambiwa wewe vaa hii shanga, ukivaa kiunoni ndoa yako itakaa vizuri. So unavaa kaushanga kakichawi eti ndio mister akae nyumbani. Wengine mnavalishwa ni tuko kwenye shingo, wengine tuko kwenye kwa mikono. Wengine unaambiwa basi wacha tukuchanje, wanakukata hapa, wanakuchora chora mavitu fulani, eti wanakulinda, wanakutengenezea neema ya kupendeka. Desperation imesukuma watu kufanya vitu vya ajabu. Today I pray every self-created emergency by the hand of God may dissolve, may dissolve, may dissolve in the name of Jesus. Na utulie mbele ya Bwana, umgoje Bwana. Kwa sababu wanaomgoja Bwana anafanya nguvu zao ziwe mpya. Na Zaburi 125 mstari wa kwanza inasema wale ambao wanamtumainia Bwana wanakuwa kama mlima Sayuni ambao hautikisiki milele. Mstari wa pili inasema kama vile milima inavyozingira Yerusalemu ndivyo Mungu anavyowazingira wale ambao wanamtumainia. Kwa hivyo endelea kumwamini Bwana, endelea kumtumainia hata kama mambo yakae sawa sawa na ulivyokuwa unatarajia. Just continue trusting the Lord. Hallelujah. Number 3. Jambo la tatu ambalo limesababisha watu ambao walikuwa wanafanya mambo kwa kumtegemea Mungu, kwa kufanya mambo pamoja na Mungu, wamefika mahali they no longer do that. Sasa unatumia akili zao, sasa wanatumia nguvu zao. Ni kitu gani? Number 3 is direction without full details. Direction without full details. Nimegundua kwamba wakati Mungu anamuongoza mtu, wakati Mungu anamuongoza mtu, hakupi taarifa yote. Niliwaambia siku nyingine, God is not talkative. Mungu sio muongeaji sana. Kwa hivyo anakupatia a glimpse of what he wants to happen in your life. So wengi wetu, we don't move with a little. We want more. We want more details. Kwa hivyo ukimwambia mtu ninataka nikuoe, anakuuliza lini? Kwa nini? Una mipango gani? Unaniwazia nini? Anataka full details. Harusi itakuweje? Utaona wazazi wangu? Utatoa ngapi? Itakuwaje? You want more details before you go on. Na nimegundua wale ambao wanatembea na Mungu, they need the simplest kind of obedience kama ya watoto. Mtoto wako ukimsimamisha hapa, umwambie aruke, hawezi akaogopa, madam umesimama pale.
Umemwambia ruka, ataruka. Lakini mtu mzima ukimwambia aruke, anawaza kuhusu synovial fluid imebaki kiasi gani kwenye magoti, kwamba akiruka hatavunjika. Anawaza uzito wake, anawaza mambo mengi. Nimegundua wale ambao wanaenjoy kusaidiwa na Mungu ni watu ambao wana obey that instruction per time. Per time. Mungu amemwambia Ibrahim, ondoka kati ya jamaa zako uende. Mwanzo 12 mstari wa kwanza. Hebu nikusomee pale bwana. Mwanzo 12 na huo mstari wa kwanza. Biblia inasema Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende wapi? Mpaka nchi nitakayo. Sikiliza, Mungu anamwambia nataka utoke hapa uende katika nchi nitakayo kuonyesha. Ni nchi gani hiyo inaitwa nitakayo kuonyesha? It is in complete details. It is direction without details. Saizi nikiambia Elder Mungai hapa, nimwambie God is telling me uache kurudi Shabab, uende katika nchi ambayo Mungu atakuonyesha. Wewe tunajua ukienda hivi unaweza ukaenda Tanzania, unaweza ukapanda uwanja wa ndege na ukakwenda kwenye nchi nyingi. Na ukienda upande huu bado kuna Uganda, kuna Rwanda, kuna nini na nini. Utajueje which direction? It is direction without details. Thank you, sir. Na watu wengi tuna suffer from that. Mungu amekwambia atakuinua, alafu akaachia hapo. So wewe unakaa unashindwa, okay, ataniinua. Huu ni mwaka wa springing forth, ataniinua. Okay, itakuwaje? Anaanza wapi? Wewe unakaa unaamka unakuta bado hujainuliwa, ni pale pale penye ulikuwa. Okay, mwezi unapita hakuna dalili za kuinuliwa. Unashindwa, ai, kwani ananiinueje? Kwani anatumia nani? Kwani anafanya njia ipi? Most of the time Mungu anataka unaamini alichokuambia na unafanya that portion of obedience. Because every promise has a condition. So Mungu akikwambia ukiwa mwaminifu nitakuinua. So unaanza kuwa mwaminifu namna gani? Unaanza kuwa mwaminifu kwa matoleo, unaanza kuwa mwaminifu kwa utumishi na kadhalika. Without any further details, just keep doing what he has told you to do until the next instruction comes. Ibrahim anaanza kwa kutoka. At times huwa ninamwaza yule mzee wa miaka 75 akihama. 75 years anahama, anaambia majirani aje, anaambia wazee wa rika lake anakwenda wapi. Anasema sijui lakini nitaonyeshwa lini, sijui lakini I'm obey. Okay. So ndio umeenda kabisa eh. Kwa hivyo hakuna address kwamba tutakuwa na mawasiliano. Anasema I have no address kwa sababu ameniambia atanionyesha. So in the meantime ndio saizi tunafunga funga tuondoke. Mnapitia which direction? Atanionyesha. Na hapo ndipo wengi tunapata shida because we want full details. Mungu anakuambia I've called you as a missionary to Kenya. Na labda wewe unaishi Uganda. So okay, so ukiambiwa hivyo unamwambia Mungu okay basi ni fair, nitaenda kuishi kwa nani, nitapokelewa na nani na kadhalika na kadhalika. Ukiuliza hizo vitu Mungu haongei. Na ndio maana watu ambao wanafurahia msaada wa Mungu ni watu ambao ni obedient, ni watu ambao wakiambiwa kitu na Bwana hawachelewi, they are quick to do it. Hallelujah. Praise God. So direction without details. Believe you me, Mungu siku zote hatakupa details zote from the beginning. Kwa hivyo kama unangojea more instructions na haziji, ina maana Mungu anataka kwanza utii the former instructions zenye alikuwa amekwambia. Wacha kusubiri zingine. So Ibrahim alipoondoka ndo tunasikia finally Mungu anamwambia ni nchi ya Kanani. Kwenye Mwanzo 22, angalia tena mstari wa kwanza na wa pili. Angalia tena Mungu anamwambia direction without more details. Biblia inasema ikawa baada ya mambo haya Mungu alimjaribu Abraham akamwambia, Abraham, naye akasema mimi hapa. Angalia mstari wa pili. Akasema umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mojawapo nitakaokuambia. There are many hills, lakini Mungu amwambii that one, anamwambia I will show you. Kwa hivyo kazi ya Ibrahim kwanza atoke nyumbani, achukue Isaka, achukue kuni na kisu na moto. As he is going towards hizo milima, Mungu atamwambia unaona the far left, huo mlima. Na hiyo hapo ndipo wengi tumeamua, okay, hajasema, unajichagulia we mwenyewe, una drop Mungu, unafanya mambo yako. That is how many people wamepoteza the first power, the first graces, the first favors zenye walikuwa na Mungu, kwa sababu wamefika mahali wamekosa details, wakajijazia zao badala ya kumwambia Mungu, I have obeyed the first instruction, what next should I do? Wapendwa, ninawaomba leo kwa jina la Yesu, hata wakati hauna details, it is always good to tell the Lord what next. I have obeyed. Unamwambia Mungu, nimetii. Uliniambia nije turning point, mambo yatabadilika. Mungu, nimeshafika. What next? Mungu atakwambia anza kutumika. Atakwambia nenda ombewa na mtumishi wa Mungu, nenda fanya kitu fulani na kadhalika na kadhalika. Follow details. I was preaching na nikiwa ninahubiri, kuna mama kanisani, mume wake alikuwa ni kana kwamba amefungwa na mapepo ya Lake Malawi. Na yule mama akawa anatamani sana mume wake atoke kwenye hiyo biashara ya kuvua samaki. Mnajua Lake Malawi, it has millions and millions of species za samaki. Lakini huyu mwanaume alikuwa anashusha nyavu zake na hakuna samaki alikuwa anaingia kwenye nyavu zake. Amenunua zile nyavu kwa credit, ana boti ya deni, anadunduliza tu madeni, anaongeza again and again. Mke anamwambia wewe achana na hii biashara, njoo tuhangaike huku mjini. Akawa hataki. So mama akasema, mimi nimegundua hii kitu sio ya kawaida, hii kitu ni spiritual. Akaenda alinunua kiti ya plastic akaleta kanisani. Akasema, baba, nimeleta mume wangu. Ameshika kiti, nimeleta mume wangu. Akaweka kile kiti, akasema ninataka mume wangu awe anakaa hapa. Nikaombea sasa mume wake. Nikamwombea. Do you know that very month huyo bwana aliachana na maboti zake hata na manyavu zake akaziacha, akaja akaokoka na akaanza kukalia kile kiti, na mpaka wa leo is one of the serious leaders that we have in church. Shangilia Bwana Yesu. So fuatilia directions zenye Mungu anawaambia. Watu wengine mnagojea Mungu afanye, lakini kabla afanye amekupa agizo. Let me repeat that one more time. Wengi mnangojea Mungu awatendee kitu, lakini afanyi kwa sababu kwanza amekupa agizo. Ame give an instruction. Obey that instruction first. Then utaona yeye akifanya. Wengi wetu tunafikiria Mungu ndiye ako na shida. Most of the time sisi ndio ambao tumeharibu mambo. Alipokuwa anamwambia Ibrahim aape, alimwambia as for me my side is covered. So wewe Abraham, wewe ndio utaapa. Wewe ndio utaapa. You will walk before me and you shall be perfect. My side is covered. Na I want to assure you, wacha kumdoubt Mungu. Hata kama anakupatia short, short details, just obey them. I am an example of somebody Mungu anamwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. There are times God has told me to pray for individuals. Kabisa, Mungu ananiambia pray for individuals.
One time Deacon Nancy aliingia tu ofisini, I don't know what she was doing. Mungu akaniambia, anoint her to be a millionaire. I did my part. The other part is you. I want you in those realms. Hallelujah. It shall be so in Jesus' name. Hallelujah. Unanielewa? Yeah, I follow instructions. Instructions ngumu. Zingine mpaka unabidi tu unasema Mungu nitie moyo, Mungu nitie moyo. Nilikuwa ofisini tunaongea na Pastor Ken, then nikasikia instruction. Nenda ukaombee mama yake Deacon Vero. Mungu aliniambia usitumane, usimtume mtu, go. Nikaita Pastor Ken nikamwambia sasa tutaenda. So kwenda ndio ninaambiwa moyo ni mkubwa, umenenepa. Nikasema okay, it doesn't matter. Nikakumbuka about Elder Grace. Elder Grace na yeye alikuwa na a similar challenge, moyo wake umenenepa, amelazwa hospitalini, na yeye kwa sababu ni retired nurse. Nikamwambia sasa, mimi shida nilionayo ni kisomo yako. Nikamwambia unajua nyinyi madaktari kuombewa mpone ni shida sana, kwa sababu mnaelewa kila kitu. Mkiambiwa sijui moyo umenenepa, mnasema sijui artery gani na ventricle gani na auricle gani na vein gani. So nikamwambia if only unaweza ukaweka elimu yako pembeni, nikamwambia I'll pray for you na utapona. She agreed. Look at her. Look at her. By the power of the living God. Thank you. So tulipoenda na Pastor Ken nikaomba, and you have no idea vile huo ushuhuda ulivyonibariki. Ati aliwaambia as I was praying, alisikia kama pumzi inatolewa shh, shh, mara mbili, mama akachangamka na kaongoza kigosho kwa ajili ya neema ya Bwana. Hallelujah. Listen, if you refuse to follow the instruction, thank you, sir, because it is hard, you stop God from working the miracle. There are people I've called here. Ninamwambia we, saa yako ya kwanza biashara imefika, go start. Okay. Wewe una take your time, una miss the window. I'm telling you the truth. Because you should know I don't just tell you things. No, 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 no. I take you so seriously. Direction without details imesababisha watu wajikute pabaya. Now I've known as I've walked with God day by day kwamba Mungu hapatiani details zote. Hapatiani details zote. Mimi Mungu aliniambia alipokuwa ananituma Tanzania, akaniambia ninakutuma Mbeya and I'll make Mbeya your Canaan. Your Canaan. Hapo Mungu akasema usisahau nimekutoa wapi. Nikawa na mioto nikajua ninaenda Canaan. We, kufika Canaan sina chakula, sina kwa kulala, sina nini. Bahati nzuri Mungu alikuwa amenipatia picha ya yule ndugu niliwaambia nilimtafuta mpaka nikampata. Kuingia kwao wana shida za fedha, lakini wao ndio walikuwa wamechaguliwa wakae na mimi. Walikaa na mimi 9 months. Katika the first 3 months sikuwa na shilingi hata moja. Nimetembea, tulikuwa na Bishop Samson mpaka viatu vimechanika chini huko. Tulikuwa tunaweka scratch cards, tunazipanga chini, alafu ndio unaingiza mguu, ndio uache kukanyaga flat, kwa sababu huko juu inaonekana sawa, lakini chini mekatika. Tumetembea, tumetembea. Siku moja ninatembea tembea mahali fulani pale panaitwa Mwanjelwa, nikasikia kisunzi, kizunguzungu. Nikasikia nitaanguka. Nikaka kwa ajili ya njaa. Canaan. Canaan. Unajua wengi tunabishana na Mungu ati alisema hivi, alafu unakuta mambo iko hivi. Niko Canaan alafu karibu nizimie kwa ajili ya njaa. Ilikuwa serious. Ilikuwa serious. Baada ya kukaa kidogo kidogo hivi, ni tulikuwa tunaenda kuhubiri mahali. 4 days walking distance tumetembea. Nikamwambia Bishop Samson, Kwa sababu hii ni opportunity. Kamwambia preach like a dying man to a dying generation. Tuligawanya vipindi. Wewe unaanza, ikamgonga mpaka Mungu aseme na hao watu kwamba tuko na njaa. Na mimi kama ukinipongeza na mimi mtindo ule ule. Nikagonga injili, nika vibrate pale, I say nilihubiri. Mpaka nikasahau viatu vimechanika, nikawa ninakumbuka viatu venye ziko. We, tuligonga injili 4 days, tukapewa an equivalent of 60 shillings. 4 days, 2002, 60 shillings. Yani tuliziangalia hivi tukasema sasa hizi jamani, 4 days na tumekuwa tuna walk badala ya kupanda mat, hata hazijai fare. Tukasema twende tuzimalize zote. Shh. Tukaenda tukaitisha wali, sijui wali nyama, kanyama kamoja na kimchuzi kikubwa. Tukakula, tukasema Yesu, hii Kanani hatuielewi. And I know some of you mnajua what I'm talking about, kwa sababu kuna ahadi Mungu aliwaambia, lakini ukiangalia vile ulivyo na ahadi ambazo Mungu amekupa, unaona two different things. Mpendwa, yeye Mungu sio msahaulifu. Mungu hana memory loss. Endelea kumwamini, endelea kumgoja. He is faithful. Nimehangaika 3 months hivyo, yani tumetembea. Sitawahi kusahau siku moja tulienda kuhubiri house to house. Tunaingia hizi maplot. That's why I have a lot of respect for our mamishonari, akina Pastor Ribona, akina Madam Alice, akina Evangelist John hapa, akina Evangelist Banis. Hawa watu, thank you, wanafanya kazi sio ya kawaida. Nilibisha tukaingia kwenye kaplot. Sasa watizedi wana tabia ya kupenda kuvaa kanga, wanashika maziwa tu hapa hivi. Si unaelewa? So tumeingia, tumama kadhaa tukatokea. Nikamwambia mimi ni missionary kutoka Kenya, nimekuja kuleta injili. Akasema, kwa hivyo Wakenya wote wameokoka. Yaani sitawahi kusahau. Kumbuka njaa. Kumbuka kutembea long distance. Alafu huyu mimi namletea habari ya upendo wa Yesu. Alafu ananiuliza kitu kama hicho. Yule mtu wa kale akaanza kutamani kufufuka. Unajua kila mtu ana mtu wa kale. Sasa yule Paulo wa kitambo akatamani kufufuka. Akaniuliza, Wakenya wote wameokoka? Nyinyi ndio wale wahubiri hawawezi wakagojea watu wafuate makanisani, mnawafuata nyumbani eh? Basi tulipe, tulipe. Si unataka washirika? We tulipe, tutakuja. Yaani si nilichemka macho akawa mekundu. Yule ndugu alikuwa karibu na mimi akaniangalia akaona hapana, huyu ameacha kuwa mhubiri at this rate. Ndo aka take over akaongea. That after 3 months nimeenda kucheck email. Those days email tulikuwa tunaziangalia kwenye cyber cafe. Nimeenda kuangalia, nikakuta mtu ambaye anasema mimi simjui, from a place panaitwa Wisconsin, USA. Jina lake Sherry Baker. That's all I know up to today. Akasema najua hunijui, lakini nikutana na mtu ambaye umewahi kumtafsiria akihubiri, na Mungu akaniambia uko na shida za fedha, na nimetuma through Western Union $500, na hii ndio code, nenda kwa any Western Union chukua hizo hela. I say niliangalia we Mungu, mbona unafurahisha namna hii? Yaani nilisikia raha. I pray wewe ambaye unasikia umechoka, Mungu akutendee kitu cha kukutia moyo. Wewe ambaye unasikia umechanganyikiwa, Bwana ajidhihirishe kwako kwa matendo. Yes, I am praying for somebody right now. Umekuwa ukisikia matendo makubwa ambayo Mungu anafanya na unatamani uone. I pray may the Lord manifest his power and authority in your life in the name of Jesus. Mpe Yesu makofi mazuri. Hallelujah. So direction without details sio mchezo.
So after 3 months ndo nikakubaliana na bishop ambaye alikuwa amenipokea, amenisupport, tumejuana. Na yule bishop aliniambia hawezi akanisupport kwa sababu hanijui. Kwa hivyo akaniambia nitakuwa mshirika kwanza ili aweze kunisupport nianze kanisa. So niko pale, ananiambia nihubiri. Siku moja akakuja Kenya akaniacha, akaniambia mtu akifa uzike, akitaka kubatizwa ubatize. Alafu anakuja anauliza washirika, huyu mjamaa mnamuonaje? Is he a genuine servant of God? Na mimi nilikuwa ninafanya kazi kama sijui nini. Anakuja ananituma, nenda kanianzishie kanisa eneo fulani. Ninaenda napiga crusade. Napiga crusade. Bishop Samson, yani mambo ambayo tumepitia na yule mtu. Alikuwa amevaa katroza kepesi na ni kwenye crusade. So mimi yeye ndiye anakalimani. Wakati ule hatujui kuhubiri kwa Kiswahili. Tunajua tu kutafsiri. Kuhubiri ni ngoma. Nikagundua tumiguu twake twembamba tunaonekana. So nikawa ninasimama mbele yake ninahubiri. Yani huyu Yesu ni Bwana. Juzi bishop amenitembelea na kiprado. The same same guy ambaye nilikuwa anavaa katroza, unaona tumiguu twembamba twa shida, tunatangaza shida. Anaendesha kiprado cha neema. God is faithful. God is faithful. Hallelujah. So finally nikaamua, Mungu akaniambia sasa anza. Kaandaa crusade. Nikahubiri 4 days. 4 days uwanja umejaa watu. Nobody got saved. Nikakasirika. Hasira zangu kwa Mungu ziko jirani. Wewe labda hujawahi kuniona nimekasirika. Lakini that day I was so angry. After 4 days, nikamwambia Mungu, what's the meaning of this? Umenitoa Kenya, nimehubiri, nimesema kila kitu. Nikamwambia Mungu, umeshindwa kuokoa hata mtu mmoja. Mungu akaniambia the idea ya crusade haikuwa yake, ilikuwa yangu na Bishop Amon. Nikamwambia Mungu, what is your idea? Akasema ingia ukumbini uanze kufundisha. Akasema, oh, okay. So the following Sunday saa 3 asubuhi nimeingia ukumbi, hamna mtu yeyote, I'm all alone. Lakini niliamua nitamuonyesha Mungu kwamba I can obey. Si alisema niingie ukumbini nianze kuteach. Nikaamua just do that. Nikapanda pale madhabahuni, nikaimagine ule ukumbi watu wamejaa. Nikasema tusimame wote katika uwepo wa Bwana. Nikawaambia the power of God is going to move today. Nikamwambia sahau shida zenu, neno la Bwana litaponya. Tuanze kwa maombi. Nikapiga maombi, alafu nikatoa program. Nikasema praise team watatuongoza kwa nyimbo dakika sijui 30 or 20, I can't remember the time. Kumbuka I'm all alone. Nikasema kutakuwa na shuhuda, wenye shuhuda forward your names. Kwaya mtakuwa na wimbo moja, alafu tutatoa sadaka, alafu tutamkaribisha mtumishi. I'm all alone. Nimefuata hiyo program. So praise team karibuni. Praise team ni nani? Yours truly. Ninapiga praise, nimepiga praise 30 minutes. Nikasema it's time for testimonies. Mungu anajionyesha hapa na Mungu ametenda miujiza mbalimbali. Tunakwenda kuwakaribisha watu wenye shuhuda. Nani anatoa ushuhuda? Yours truly. Nikashuhudia. After kushuhudia, nikasema sasa kwaya watuletee wimbo mmoja wa kuandaa watu kwa ajili ya kutoa sadaka. Wimbo mmoja ni mimi, above all power, above all things, ndio wimbo wa kwaya. Then nikasema sasa ni wakati wa kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Nimesema hivyo, dada moja akaingia, one lady, dada moja akaingia. Nikasema the strategy ya Mungu inawaka. There is one person amekuja. Yule dada sasa alipoingia akawa na wasiwasi. Sasa amekuta ninaongea, halafu ninaongea kwa sauti kana kwamba watu wamejaa, na amesikia nikisema ni saa ya kumkaribisha mtumishi. Anaangalia watu, hapati mtu.
Nikaona ana wasiwasi, nikamwambia dada, usiwe na wasiwasi, hapa tumejaa. Ndio akaogopa zaidi. Nikamwambia yani ninachomaanisha imani yangu inanionyesha tumejaa na wewe ndio wa kwanza. Nikaona ametulia. Yule dada nilimhubiria 1 hour 30 minutes peke yake, one person. Ndio maana mimi I fit anywhere. Unipatie thousands, I'll preach. Waje watu wawili, I'll preach. Kwa sababu I started by speaking to empty seats. Instructions without details. The second Sunday, we were 12. The third Sunday, we were 36. In under 2 months, we were 100. In less than 6 months, tukaanza kuingia 500, 600, 700. Overflow. When you take instructions, hata kama it makes sense, trust you me, Mungu atafanya. Just do your part. Mpe Yesu makofi mazuri. Tuangalie sababu ya nne. Sababu ya nne ambayo imesababisha watu ambao walikuwa wanafanya mambo na Mungu alafu wamefika mahali wamechoka ni vita ya kiroho, spiritual warfare. Vita ya kiroho. Vita ya kiroho. Watu wengi wanapigwa vita za kiroho, lakini wengi hawajajua ni vita za kiroho. Unaanza kazi, kazi yako inaharibika haraka haraka, unarudi to square one. Unaanza nyingine inaharibika, unarudi back to square one. Wengi tunafikiria ni mzunguko wa hela ambao sio mzuri. Wengine tunafikiria ni eneo ambalo tulianzisha kazi ndio maana haikubali. Wengine tunafikiri ni hiyo biashara ambayo sio nzuri. Ukitaka kujua hiyo biashara haina shida, angalia, je, wapo wengine ambao wanafanya hiyo biashara na wanafanikiwa? Ukiona wanafanikiwa, basi shida sio biashara, ni spiritual warfare. Wengine walikuwa na akili sana, lakini spiritual warfare ili make sure hawakusoma. Vita ya kiroho. Wengine ni magonjwa ambayo hayaponi. Unagonjeka hapa, panahama, yani wewe siku zote unagonjeka kutoka one area to another. Siku zote mpaka umekuwa kama daktari, unaweza ukajidiagnose. Yeah? Unaweza ukasema hiyo nikigonga promethazine sijui na penicillin na sijui nini lin, hizo zote unasema nikigonga 2 mara 3 kwa sawa. Kuna watu hapa they don't consult any doctor, wanajiconsult wao wenyewe. Their history is written na vita ya afya mpaka wamekuwa mapharmacists. Pastor Grace was like that. The first 10 years of our life together alikuwa na magonjwa kila aina. Heart problem, sijui maumivu wapi, maumivu wapi. So alikuwa anajua madawa. Kwa hivyo alikuwa ukisema hivi anasema, ngoja nitakuletea. Anaenda ananunua na ukikunywa unapona. Spiritual warfare until Mungu alipotupatia ushindi akaishi bila kuwa mgonjwa. Spiritual warfare imebomoa ndoa, imesababisha wawili ambao walitakiwa waishi pamoja wametenganishwa. Unakuta kuna mtu mwingine ameingia hapo katikati na we umesahaulika. Spiritual warfare, watu wengi hawajui. Spiritual warfare imesababisha watu wamwache Mungu. I'm telling you. Hezekia alipata arash, alipata jipu. Ile jipu nabii akamwambia utakufa. Lakini Hezekia akajua ni warfare. Akaenda kwenye maombi, akasema mimi Mungu sikubali kufa. Na akakuta ameongezewa 15 years. Spiritual warfare imesababisha watu wengi Waachane na Mungu ama washindwe kufanya mambo pamoja na Mungu. Spiritual warfare. Kuna watu pesa ikifika mkononi hauwezi ukafanya kitu cha maana. Pesa ikifika, yani wewe hauna utulivu, utatulia zikiisha. Kwa hivyo unafanya mambo kichwa kichwa bila kufikiria. Zikiisha ndio unakuwa normal. Kabla azije unakuwa na mipango very very clear. Pesa zikija, I'll do this, I'll do this, I'll do this. Pesa zikifika tu hivi, unasahau what you had said. Unafanya mambo mengine yote alafu zinakwisha. Kuna wakati admin hapa alikuwa ameniambia for a long while, pesa zake 2 days before pesa zije, aliniambia pesa zikiingia tu hivi anapigwa simu kutoka nyumbani. Kuna kitu mbaya kimetokea, na kwa sababu yeye ndiye the most responsible in the family, lazima achangamke. Akawa hela zake zinakuja, zinaenda, zinatatua, alafu anarudi back to square one. For a long while akaja akaniambia, "No dad, I'm tired, nimechoka. Kila pesa zikiingia." We prayed and that devil gave up. Ni spiritual warfare. Thank you, sir. Kuna mambo ambayo watu wanapitia ni spiritual warfare. Wengine mna mahasira za ajabu ajabu, unakasirika ovyo ovyo, unaongea vitu, unapoteza strategic relationships kwa ajili ya mahasira. Unaongea ovyo ovyo, unafanya vituko. Hear the word of God. Kuna kitu kinaitwa vita ya kiroho, vita ya kiroho, na ndio maana Waefeso 6:12 inatu introduce to spiritual warfare. Wote tunaambiwa we wrestle, we wrestle, we wrestle. Ipo vita ambayo tunapambana na mapepo ya anga ya juu na usultani mwovu na falme ambazo zimewekwa. Biblia inasema kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Unasikia, ni katika ulimwengu wa roho mambo yanabadilikia humu. Spiritual warfare imeabort destinies za watu hujawahi kuona. Kuna watu wamepanguliwa kabisa na adui. Umekaa mahali sahihi, adui anakuondoa deliberately ili usifanikiwe. Kwenye Luka 12 mstari wa 3, ukisoma pale unamwona mtume Judas Iscariot, a whole apostle in the rank ya Apostle Peter, ambaye alichaguliwa baada ya maombi mazito ya usiku kucha na Yesu. Biblia inasema basi, nimesema 22 mstari wa 3, tunaona a whole apostle. Hebu soma 1, 2, 3, tuende. Shetani kamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale the 12. Shetani anaingieje kwa apostle ambaye alichaguliwa after a whole night of prayer? Can you imagine? Inaitwa spiritual warfare. The next thing after that, tunaona Judas anasaliti mentor wake. Tunamwona Judas anamuuza bei ya a slave. Spiritual warfare is real. Spiritual warfare is real. I have seen it. I've suffered from spiritual warfare. I'm telling you, I was a very normal, very sober, bright boy. But one day, nimerogwa tu, nikawa mwenda wazimu. Just one day, nikawa mwenda wazimu. And for the next 4 years, the most difficult years of my life, nikiwa kichaa. Napiga nduru ovyo ovyo. Nakimbia ovyo ovyo. Nashindwa kulala. Nakaa nikifanya fanya hivi. Kwa sababu mapepo yale yalikuwa yananitekenya na mavidole ya chuma. Na nilikuwa nayaona. Wenye wako karibu na mimi hawakuwa wanayaona. Maana naambia ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo. Hayo unakuta ninapigwa kofi na shosho. Kwacha pokoro. Shadow. Unajua Mashosho, yani, I'm telling you, I suffered by warfare. Unfortunately, hakukuwa na mtu in the family mwenye authority ya kukemea. Na wengi wenu hamtaki kupigana vita. Listen, if your destiny is going to be safe, lazima ujipange kama askari na uamue kwamba wewe utashinda. Are you hearing me? Yes. Spiritual warfare imesababisha watu wa forsake the Lord na wameamua kukaa bila kumtegemea Mungu. Sasa wanategemea akili zao. Sasa wanategemea uwezo wao. Spiritual warfare. I pray for you. Sijui ni vita ipi ya kiroho inayoendelea ndani yako. Iwe inalenga fedha, iwe inalenga mahusiano yako, au inalenga familia, ama inalenga destiny yako ama wito wako. Today, the Lord, the man of war, nina invoke ushindi uje kwako. Ninaachilia ushindi uje kwako katika jina la Yesu Kristo. You will not abort your destiny. Are you saying amen? May you not abort your destiny to warfare. Mtu yeyote ambaye amepewa kazi ya kuwa mshindani na your life, may they receive permanent discouragement. May they receive permanent discouragement. Mtu yeyote ambaye anachukua calabash anaishake against your destiny, may that calabash work against them in the name of Jesus. Yeyote ambaye amechukua udongo mahali ulikuwa umekanyaga akajaribu kukufunga minyororo, hiyo minyororo imfunge mwenyewe kwa jina la Yesu. Ambaye anatarajia uishi maisha ya machozi, may they cry your cries in the name of Jesus. Hallelujah. Spiritual warfare. Yeyote ambaye amechukuliwa hatima yake ikawekwa kwenye chupa yeyote, by the power of the living God, ninaamuru kila chupa ipasuke and I retrieve your destiny. Narejesha hatima yako, narejesha hatima yako kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote ambaye akili zake zimechukuliwa, ushindwe kufanya maamuzi sahihi, ushindwe kuenenda kwa njia inayokufaa, ninakurejeshea akili zako na kurejeshea your brain power in the name of Jesus. Hallelujah. Spiritual warfare. Siku moja Pastor Grace alituambia alikuwa kwenye dormitory amelala, then akaanguka from the double decker. Alikuwa analala kule juu, akaanguka pa, alikuta siafu wamemjaa the whole dormitory, wamemng'ang'ania yeye. Satan is a bastard. Any programmed animal, any programmed program, I deprogram it for you in the name of Jesus. Hallelujah. Program za kukuweka kwenye madeni ninazifuta kwa jina la Yesu. Program za kukusababisha unaanza kurudi nyuma baada ya kuwa umeinuka, I destroy those programs in the name of Jesus. Program za hasara na kupoteza the valuable things, in the name of Jesus, I deprogram those evil programs in the name of Jesus. Any device, chombo chochote ambacho kimechukuliwa kikapewa jina lako na kuwekwa kwenye madhabahu za kishetani, ninaamuru hizo objects catch fire, catch fire, catch fire in the name of Jesus. Dhabihu yoyote ambayo imetolewa kinyume na mmoja wenu, iwe ni watoto wako, iwe ni kazi yako, iwe ni maisha yako, ikawekwa kwenye madhabahu za milima, za mito, ama vitu vya kuchongwa ili kuhangaisha maisha yako, kwa dhabihu ya damu ya Yesu ninazuia uwezo wa dhabihu zingine zozote kwa jina la Yesu. Kama unaamini sema amen. Sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Kila vita ya kiroho katika maisha yangu leo, what are you waiting for? Leave my life.
Leave my life. Leave my destiny. In the name of Jesus. Hebu omba 1 minute. Pray that prayer. Pray that prayer. Any warfare going on in my life, in the name of Jesus, what are you waiting for? Disappear. Disappear. Come to an end. Come to an end. Be terminated. Be terminated. Now, by the power of God, any warfare, descemporiedi, imposezia, I decree by the power of God, disappear, disappear, disappear. In the name of Jesus, I receive victory over witchcraft, victory over negative words, victory over curses. In the name of Jesus. Now hear the word of God. Any curse, laana kutoka kwa waliokufa, laana kutoka kwa walio hai, kinyume na maisha yako, under this glory, I command that curse broken now, broken now, broken now. I bless you today. I bless you today. In the name of Jesus. So shall it be. Mpe Yesu makofi mengi mengi. Amen. Naomba tukae. Number 5. Jambo la tano ni kitu ambacho tunaita a sense of arrival, a sense of achievement. Kuna mahali wanadamu tunafika, unaona kwamba umefika, ni kana kwamba umegota, yani umefika mpaka mwisho, so umegonga mwisho. You are at the edge, you are at the top, you feel you have arrived. Hiyo sense of arrival inaweza ikamsababisha mtu ambaye alikuwa anamwamini Mungu akaacha. Wengine wenu mnaelewa ninasemaje. Kuna watu kabla wapati kazi walikuwa wanapiga maombi masaa mawili matatu. Baada ya kupata kazi hata dakika 10 hawaombi. Because now they don't need God. Biblia inasema two are better than one. Unakuta mtu kabla hajaoa ama kuolewa alikuwa very serious kwenye kazi ya Mungu. Baada ya kuoa anaridhika, anakuwa na a sense of arrival, anachelewa, hajitumi tena na kadhalika. A sense of arrival imesababisha watu wengi waache kujituma. Unakuta mwingine ni mwaminifu kutoa mafungu ya 10 up to 1,000 shillings, lakini Mungu akimuingiza kwenye level ya kutoa tithe ya 2,000, anaona sasa yeye kanisa inamtegemea for 2,000. Kwa hivyo anakuwa na sense of arrival. So unakuta mtu anapata shida kutoa fungu la 10 la 50,000 la 100,000 and so forth. Na ndio maana unakuta Wakristo wengi hawasongi mbele vile Mungu anataka tuendelee mbele. Can God trust you to give a tithe of a million? Wewe unaweza ukaaminika kwamba Mungu akupatie 10 million na uchukue 1 whole million uilete? I mean, I know what I'm talking about. One day Mungu alituambia tutoe gari yetu. Tukaiuza, tuliuza 9 million. 9 million za TZ. That time it was so much. It was so much. Nakumbuka tuliziweka kwa kitanda, tulitupa hayo mabunda ya laki laki hivi yamejaa hivi. Nikasema no, we need to take a picture. I can't believe ati mimi venye nilikuwa mstingy eti ninatoa a whole 9 million bila hata kutoa kado, yani it was such a breakthrough. Niliwaambia mimi Mungu amenitoa mbali. Mimi Mungu amenitoa mbali. Mimi ni wale watu ikifika wakati wa sadaka, I had the audacity kukunja mkono kana kwamba niko na kitu. Ninatumbukiza kwenye kikapu na hamna kitu. That was how wicked some people were. Mimi baada ya kuwa tulivurugana na Pastor Grace mara kadhaa kwa ajili ya faithfulness yake ya utoaji. Nilikuwa namwambia tumia akili bwana. Tumia. Hawezi ukatoa. Lakini alisimama Akasema, sikiliza, ikiwa unataka tuondokee huu umaskini, alisema this is the key. Tithe is the key. Mimi sikuwa nimewahi kusikia kitu kama hicho. Ndio nikamwambia ni vizuri kutumia akili. Hata kama tumeokoka, akili zetu bado si. Akazidi kunifundisha kwa uaminifu mpaka nikafunguka. Today, I don't need any encouragement to give. By now we have given 3 cars already. 3 cars. That is why in this church, financial integrity is 100%. Hakuna, yani hauwezi ukaweka 10,000 useme tununue speaker, alafu hiyo 10,000 nikaenda unikute ninakula lunch. God forbid. It cannot happen. Unanielewa? In this commission there is financial integrity. Tukitoa pesa zote zenye mumetoa, for me to access them, I need signatures kama tatu ni access. Ongea na the treasurers, ongea na akina admin, ongea na akina Pastor Ken, wawaambie when I last took 100 shillings from this church. Utashangaa. I don't depend on what people give here. Mimi niliambia Mungu, I will never be a burden to the church. Hallelujah. So as I tell you to tithe, I am in the front line to tithe. This morning, I gave my tithe. I gave my tithe. Praise God. I'm extremely afraid of offerings zenye watu wametoa. I only take what is mine. If you give me a prophetic offering, that one I will receive. Any other money, we pull it together zote. Then tunazigawa. 40% main account, 30% reserve account, 20% projects account, 10% inapelekwa to my spiritual father. Every service inakwaga hivyo. Hallelujah. Ukiniuliza kuna pesa ngapi, I don't know. Zimetolewa ngapi ile? I never follow how much was given. I've never asked that. Because my assignment is not money. My assignment is your soul. That is why I pray one more time for you. Any spiritual battle complicating your life, I release the sword of God. I release the sword of God against your fighters in the name of Jesus. No sense of arrival. Kuna kutimia. So Mungu amenitoa pale penye nilikuwa mgumu konobirika. Siwezi ninatoa. Na sihitaji unisomee maandiko kadhaa. Juu kuna watu ili watoe, you have to give them about 10 promises. Ndio wachangamke watoe 100. Ama uwa threaten na about 5 curses for not giving. Ndio wanatoa 50. Me, I don't need any scripture. As I leave home, I know what I'm coming to give God. And I'm giving him with gratitude. Praise God. When I tell you to give, I don't only give God, I also give men. Yes. There are times I have seen a need na nina kawezo, ninafanya. I give. I also want to be given. Unajua most of us tumekaa in a receiving mode. You are permanently on a receiving mode and never in a giving mode. You cannot harvest until you sow. So change. Hallelujah. So a sense of arrival imesababisha watu wengi waachane na Mungu. Ukisoma kwenye Mambo ya Nyakati, Chronicles wa pili, Second Chronicles chapter 26, kuanzia mstari wa 3 ukisoma pale mpaka 21, utasikia kuhusu mfalme anaitwa Uzia. Uzia amefanywa mfalme akiwa kijana wa miaka 16 na ametawala miaka 52 na amesaidiwa na mtumishi anaitwa Zekaria. Na huyu kijana alikuwa na passion ya kuwa engineer, alikuwa na passion ya kuwa mkulima, alikuwa na passion ya architectural. Kwa kusaidiwa amefanikiwa, amelima, ameinvent engines. Biblia inasema amepanda matunda ya kila aina na ufalme umenawiri kweli kweli. Akafika hiyo level.
Ya wealth. Akaona sasa he doesn't need the priests. He doesn't need to follow protocol. Biblia inasema akatengeneza ubani, anataka kumtolea Mungu manukato. Akachukua manukato, incense, akaenda ati kumtolea Mungu. Makuhani wakamwambia, we mfalme, hii sio laini yako. Wewe kazi yako ni kuwa mfalme, hiyo ndio kazi yetu. Akasema no, mimi Mungu ananipenda, ndio maana nimefika hii level yenye hamjawahi kufika na nini. Do you know he is the only king ambaye alireign above 40 years? David alireign 40, Saul 40, Solomon 40, lakini Uzia 52. Akafeel he is the best. Na king'ang'ana ng'ang'ana, Biblia inasema Mungu akampiga ukoma hapo hapo. Sense of arrival. Hatimaye unasikia Biblia inasema anatolewa kati ya jamii, anawekwa pembeni, anakufa a lonely death brought by a sense of arrival. Let me tell you, brethren, haujafika. God can still lift you more. Kama umejenga nyumba moja, you can have 5. If you have 5, you can have 50. Are you hearing me? If you have one business, you can have a chain of business in every city. Jina ya kampuni yako inaweza ikawa a brand name in this nation. God might have called you for the nation, lakini in the street yenye uko watu wanakutaja, unajulikana. Don't be contented kwa sababu unajulikana in the estate when God has called you nationally. Kama Mungu amekuita globally, wacha kuridhika kwamba unajulikana katika county. God can lift you higher and higher. Kataa hiyo sense of arrival. That is why every time I'm a student, I believe I have a long way to go. Myself, I believe sijafika. No matter what God does through me, it is not enough. I want more. I want to keep growing. Nataka nizidi. So today I break that complacency. I break that sense of arrival. Ninaondoa hiyo hali ya kujihisi umefika. Like there is nothing more that God can do for you. There is. Yule mwanamke wa Shunemu aliulizwa na Elisha, akaulizwa, vinye umekuwa ukitu treat vizuri, umenijengea na nyumba, umeifurnish na nini. Akaulizwa, unataka nini? Akasema, mtumishi, wewe usio na wasiwasi, mimi niko very okay. Elisha alisema, I can connect you to the commander, to the king. Akasema, no, those are my relatives. Kwa hivyo so unaona mimi niko level zangu mtumishi. Kwa so we kule ushibe, utulie, uendelee na huduma zako. I am way above. Ndio Gehazi akasema, the only sensible thing Gehazi alisema, we mwanamke, wacha kusema hivyo. Tunajua we ni tasa. Pamoja na utajiri wako we ni tasa. Na utasa hauwezi ukaheshimu pesa, unaheshimu mafuta ya huyu mkuu mwenye unamchukulia kawaida. Ndio Elisha akamwambia, mama, next year utakuwa na mtoto wa kiume. A sense of arrival ni mbaya. Now, one more time. Receive divine momentum to go further ahead. Receive divine momentum to go further ahead in the name of Jesus. Hallelujah. So a sense of arrival ni hatari sana. Ni hatari sana. Ni hatari kusikia kwamba umefika. Finally, tumalizie kwa jambo la sita lenye limesababisha watu wengi washindwe kuendelea na Mungu. Ni kitu tunaita botched mentorship or botched leadership. Uongozi uliofeli. Uongozi uliofeli. Kwenye kitabu cha Waamuzi unakuta hilo jambo limejirudia mara nyingi. Wanakuwa na jaji anaitwa Ehudi ambaye alikuwa anatumia mkono wa kushoto. Israeli wanamrudia Mungu. Ehudi akifa kwenye Waamuzi 4 mstari wa kwanza, baada ya Ehudi kufa na watu wana backslide, wanamwacha Mungu. Wanamwacha Mungu. Hata alipokufa Ehudi, mwana wa Israeli wakafanya yaliyo maovu tena mbele za macho ya Bwana. Kifo cha mtumishi wa Mungu kimesababisha watu wagairi. Kifo cha mtumishi wa Mungu, kifo cha kiongozi Kimesababisha watu wa compromise their principles. Kifo cha your mentor, kifo ama kufeli, nitumie neno kufeli because we have botched leaders. Kiongozi ulimwamini, ulimtumaini, ulimtegemea kwa ushauri, kwa mafundisho, he was your model, role model, whatever. Alafu ghafla unasikia amefanya kituko. One of the very horrendous things ambazo nimesikia katika utumishi ni mpendwa mmoja alikuja kanitembelea, akasema sijui amekaa miaka mingapi bila kwenda kanisani. Sababu iliyomsababisha asirudi kanisani, alikuwa na shida. Kwa hivyo yeye na mume wake wanahangaika chakula, sijui nini nini nini. Kanisani akaambiwa na bishop wake awe anakwenda nyumbani kwao, anafanya kazi tu za nyumbani, alafu jioni analipwa. Siku moja amekwenda, badala ya kazi bishop akamrepu, bishop akabaka mshirika. I was so angry. So the lady amekuwa in pain, hataki kuambia mume wake, kwa sababu mume wake alikuwa amemwambia usiende hiyo kanisa, lakini akasisitiza, na matokeo yake ni hiyo. Kwa hivyo alikuwa na a pain, amekalia uchungu ndani ya moyo wake, na mpaka sasa aliponisikiliza nikamtia moyo, nikaomba naye, ndo akapata amani. Lakini pain ile ni Mungu tu anaweza akamponya. Now, ikiwa ulikuwa unafuata kiongozi kama yule na ulimwamini kweli, utaweza kuamini Mungu yupo? Na anambaka and then anapanda madhabahuni na anasema God is here. Which God? Which God? Si tuna viongozi ambao wanatumia pesa ambazo zimeelekezwa kitu fulani, wanazitumia kwenye maisha yao, na ni the leaders we believe and we trust and respect. Si wapo? Botched leadership imesababisha watu wakate tamaa, imesababisha watu wengine wagairi kabisa, waseme Mungu hayupo. It is my prayer your destiny will not be exposed to a leader ambaye atakutuma kwa shetani, kwa jina la Yesu Kristo. That's my prayer for you. Usi expose your life and destiny kwa kiongozi ambaye atafanya vitu vya kusababisha uhusiano wako na Mungu uharibike. I'm telling you, I've seen things. Siku moja nilitembelewa na mzungu rafiki yangu, mnamjua Andrew, alikuja hapa. So akaniambia kuna mhubiri fulani anataka kwenda kumwona ofisini. Akaniambia nimpeleke. Nikasema sawa. Tukaenda kufungua kanisa, tunamwona mwaskofu yule amekaa na vest na ni kuna makanisa wanaleta sofa set. Amelala kwa sofa set, alafu kuna mdada mshirika ana massage wakiwa wamefunga mlango. Na mzungu ametoka Marekani anataka eti kwenda kuona mtumishi. Nikaambia Andrew turudi. Akasema no, let's get in. Akaingia akasema, man of God is hot, very hot. I'll never forget that. Sitawahi kusahau. So mtumishi wa Mungu anasema, yes, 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 yes. It's very hot. May God have mercy. I'm telling you, botched leadership zimesababisha maisha ya watu wengi yawe magumu sana. Kwa sababu wewe kuja, kwa mfano kuja hapa Turning Point Church, unaniaminia your destiny, unaamini maombi yangu, unaamini mafuta yaliyo juu yangu, alafu nianze kufanya vituko. It is dangerous. It's dangerous. Ndio maana nilisimama hapa wapendwa, nikamwambia mimi kwa training ambayo nimepewa siwezi nikawa mshirika wa kanisa. Nikikuangalia mimi naona nafsi ambayo nitatoa hesabu mbele ya Mungu.
Are you hearing me? I am very careful about how I mentor your life. Praise God. Watu wengi wamepotea kwa ajili ya leaders. Kisoma kitabu cha Waamuzi unaona Ehudi amekuwa, wamemrudia Mungu. Ameondoka, wanagairi. Debora akachukua. After Debora amekufa tena wakarudi chini. Gideon akachukua. Ameendelea after Gideon Abimelech. After Abimelech wanaendelea, by the time Samson anainuka unakuta yani kitabu cha Waamuzi is a dark book, is the darkest book in the Bible. Ya watu wenye wanapanda wanashuka na wanasingizia ama wanasema ni viongozi wanaosababisha. Now any one of you ambaye mumefarakana na Mungu because a certain leader did something, I pray for your restoration today. Ninaomba tu Mungu akurejeshe. Mungu akurejeshe tu. Kuna watu wamekataa kuwa wanatoa masadaka na mafungu ya kumi kwa sababu walikuwa mahali sadaka zao na matoleo yao waligundua mtumishi anapenda mifuko yao, sio nafsi zao. I have met people like that. Hallelujah. Praise the Lord. That's why here we don't pressure people to give. We just teach you to give. Then unafanya maamuzi mwenyewe. Hakuna vitisho. If you don't want to give, mtapambana na Mungu mwenyewe. Lakini sisi tunaendelea na kazi ya Mungu. Botched leadership imesababisha watu wengi waachane na Bwana. Na ndio maana Yesu anaongelea kuhusiana na mchungaji. Ukiangalia kwenye Zekaria, kitabu cha Zekaria sura ya 13 mstari wa 7. Zekaria 13 mstari wa 7, unasikia Mungu anafichua siri ambao ninaomba waombezi muishike hii siri kweli kweli. Anasema, amka e upanga juu ya mchungaji wangu na juu ya mtu aliye mwenzangu, asema Bwana wa majeshi. Mpige mchungaji nao kondoo watatawanyika, nami nitageuza mkono wangu juu ya wadogo. Hebu sikiliza, Mungu anasema smite the shepherd, smite the leader, smite the mentor, then you will scatter the destinies of people. Eti kwamba shetani akiwa target nyinyi, ani target mimi, alafu nyinyi mmekwisha. And that is why you are praying for me should not be an option. Inatakiwa ni kitu kimepandwa ndani ya moyo wako. Every day unatuma maombi kwa sababu unajua mchungaji akitawanya, akigongwa, wewe na destiny yako mnatawanya. Bwana Yesu asifiwe. I'm telling you the truth. Ukijua hivi kanisa, mtazidi kuombea viongozi wenu, mtaombea wachungaji kuliko kawaida, kwa sababu yeye ndiye ambaye Mungu anamtumia kubadilisha maisha yako. Lakini adui anajua hii mbinu. Kwa hivyo sisi tunakuwa targeted kweli kweli. Tunakuwa targeted kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ninamshukuru Mungu kwa neema ambayo amenipatia ya kustahimili mambo ambayo adui anajaribu hapa na pale, na mimi nasimama, ninasema ninajua alikonitoa, ninajua mahali nilipo na ninajua nakonipeleka. Hallelujah. So tuwe makini wapendwa, kwa sababu a leader's failure can spell your own failure. The leader's failure can spell your own failure. Hallelujah. Ni maombi yangu leo, ikiwa kuna mmoja wenu nguvu ya maombi iliisha kwa sababu ya kiongozi yeyote, leo Mungu augange huo moyo wako upate uponyaji. Ikiwa kuna neno ambalo labda kiongozi alikuambia likakujeruhi, leo Mungu akuponye kwa jina la Yesu. Hana aliitwa mlevi na mchungaji wake, na yeye alikuwa kwenye maombi, anaomba, ameomba na anamimina moyo wake kwa Bwana. Anamwambia Bwana, mimi nimekaa tasa miaka 12, Mungu nisaidie. Eli anakuja anamwambia, we mwanamke, utaacha kulewa lini? Manake pasta anamuonaga mama mlevi na Hana hajawahi kulewa. They are leaders who are full of accusations, na wanaweza wakasababisha utumishi ukakwama. Sijawahi kusahau siku moja, nimewahi kuambia hiki kitu. Ninatumika mahali Kwa uaminifu kabisa. Nimeserve kanisa limetriple. Ningali ile kanisa ilikuwa na around 120 people. Nikawaambia in under 3 months kanisa litakuwa double, na nikawaambia wapanue, wakalipanua physically. In 2 months nilipiga revival meetings every Sunday, kanisa likajaa. Then after that wakaanza kusema, nilisikia tu nikiwa kwenye fellowship, tumeenda kwenye fellowship, nikasikia bishop anasema kwamba kuna roho ya Dathan na Kora. Kwa hivyo wapendwa, tuombe sana. Roho ya Dathan na Kora ni roho ya division. So mimi nikaongeza maombi. Tulikuwa tunaomba 1 hour every day na Pastor Grace, tukaongeza 2 hours kudeal na roho ya Dathan na Kora. Until one day nikaambiwa wewe ndio unataka kugawa. Nikasema mimi. I remember mshangao, nikasema mimi nipeleke watu wapi? I remember that time because some of those leaders walikuwa ndio wananipimia vibarua mashambani kwao. Hapo wananiambia ninaligawa kanisa. Nilimwambia, I remember I told him, nimwambia listen, with all due respect, mimi kanisa nitakalopanda halitakuwa Kenya. Kanisa langu la kwanza kupanda litakuwa international. And I never knew ni international wapi until 4 years after ndio Mungu ananiambia niende Tanzania. Botched leadership imesababisha watu wahangaike sana. Kuna mama mmoja alikuja akaniambia ati alikuja na machozi na wasiwasi, ati ameambiwa na pasta wake kwamba yuko milimani, yuko mlimani, in the mountain praying. Ati amepanda mlimani, ati ameomba, yuko mlimani anaomba. So akamwambia anapambana sijui na maroho mangapi, alisema sijui maroho 9 ndio amekamata pale mlimani, na anataka dhabihu ya 40,000 kutoka kwa yule mama haraka. Alikuwa amempatia by 3. By 3. Mama anaishi nyumba yenye analipa rent ya 5,000. Alafu huyu mtumishi au wengine tusiwaite wachungaji, tuwaite watungaji, si ndio? Kwa sababu sasa huyu mtungaji ana 40,000 by 3 from somebody ambaye analipa rent ya 5,000 na inamsumbua. Akamwambia ikifika saa 9 kabla hajatuma ile dhabihu eti ata release yale mapepo. Sasa yule mama amekuja na wasiwasi, ilikuwa saa 8, anasema in 1 hour ndo. Nikamwambia wacha kwanza, hata hayuko kwenye mlima huyo, huyo ni njaa inamuuma. Na sasa kwa kuja kwangu sasa yeye njaa yake ndio itaongezeka. Nikamwambia weka hapa, wacha ukae na mimi nione hao mashetani yakija. I told her is a lie. Is a lie. Hakuna pepo linashikwa hivi. Mnashikana na pepo ati mnangojea sadaka pepo. Ni leaders ambao wamesababisha utumishi uwe mgumu. I don't know ni nani ambaye amepitishwa vituko na viongozi fulani ambao uliwaamini wakakudoubt, wakakulet down. Today I pray, may the Lord heal you. May the Lord release your healing in the name of Jesus. This botched leadership zimesumbua sana. Juzi niliona kwenye YouTube mtumishi mmoja anakanyaga watu migongo akiingia kanisani. Nikasema, God, how can you allow these things? Wamama wa watu wa baba wanajibwaga chini, kakijana kamtumishi kana kanyaga kanyaga migongo ya watu. What kind of anointing is that? Kuna mwingine alipanda juu ya mti, eti Mungu amemwambia akojoe, wenye watadaka yale matone ya mkojo ndio watapokea baraka. Sema in the name of Jesus, every false leader, may you fault and fall in the name of Jesus. One more time, every appointed, demonic appointed leaders, we decree, may your path be slippery from now in the name of Jesus. Hawa ndio wamefanya kazi ya Mungu iwe ngumu hivi. Hallelujah.
Ngapi wenu mnakumbuka hapa hapa Nakuru? Kuna mmoja alikuja, alisema amepewa anointing. Akinyonya maziwa ya wanawake, mapepo yanatoka. Wanawake Nakuru wameenda kunyonya maziwa, mapepo yatoke. Satan is so filthy. Ilibidi maaskofu humu tukakusanyika nini nini, tukaandika barua na tukainsist yule mtumishi awe deported. Akatolewa huko. Vinginevyo wamama wengi walikuwa wanakwenda kutolewa mapepo kwa style, badala ya kutumia jina la Yesu, ulimi wa Nigeria. I pray that any botched leadership yenye iko active anywhere, we deactivate their authority in the name of Jesus. We go back to the truth. Turudi kwenye injili ya ukweli. Bwana Yesu asifiwe. So one more time I pray for you. Yeyote ambaye umeshindwa kutoa mafungu ya kumi, umeshindwa kutumika, umekataa wito, umekataa kwenda kanisani kwa sababu ulikutana na hawa ma leaders ambao ni fake, ambao wamefail in their life na wameanza kuwa actors. I pray today may your restoration become official. Mungu akurejeshe, Mungu akuponye, Mungu akuneemishe tena katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi mazuri. So I really pray Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mtumishi mwingine naye nilisikia yeye tatizo lake ni pesa. So akigundua uko na tu pesa pesa hivi, anakuita. Anakuambia umkopeshe. Anachukua 50K hapa, 100 pale, nini. Ukijaribu kumuitisha, anakuambia Biblia inasema usimguse mpako wa mafuta wa Mungu, wala usimdhuru nabii wa Bwana. Anatumia eti ni anointing kukutishia. Botched leadership. Today I pray throughout this nation, may genuine leaders, genuine mentors be the ones to draw the souls of men and women to God in the name of Jesus. Hallelujah. So it's my prayer. Now, as I say this, is, I don't mean in any sense kuambia I'm complete, because I'm still a work in progress. But I pray that hakuna destiny ya mtu ambaye ananisikiliza ambaye maisha yake yataharibiwa na mtu ambaye anatumia jina la Bwana ama anatumia Biblia ama anatumia ofisi ya uchungaji, mwinjilisti, nabii, mtume ama askofu kwa jina la Yesu kuharibu maisha ya watu in Jesus' mighty name. Hallelujah. So as an apostle in this nation, I curse every forgery that is going on in the pulpit in our nation. In the name of Jesus, may the hand of God stop every one of these forgers in the name of Jesus. So shall it be. And everybody ambaye maisha yake yalikuwa yamepanguliwa na hawa watu, I pray for the God of restoration to show up. Mungu aliyesababisha kondoo aliyepotea apatikane. Mungu aliyesababisha shilingi iliyokuwa imepotea ipatikane. Mungu aliyesababisha yule mwana aliyekuwa amepotea apatikane. Ninaomba huyo Mungu wa urejesho arejeshe biashara yako, arejeshe ndoa yako, arejeshe hamu ya kutumika tena na kuwa mwaminifu kwa jina la Yesu Kristo. Kama umeamini sema amen. Simama tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Hallelujah. Thank you Jesus. Shangilie Bwana Yesu, mshangilie Bwana Yesu. Thank you Lord. So sijui wewe ni hali gani ambayo umepitia, ambayo unahisi hiyo hali imekuwa ikikusukuma kufanya mambo pasipo kumhusisha Mungu. Na leo unasikia you need a second touch. Yesu alimgusa mara ya kwanza akasema naona watu kama miti. Yesu akamgusa tena. God can give you a second touch. Wherever you are, you need a second touch to move forward. Just lift up your hand. Just lift up your hand wherever you are. You need that second touch. The Lord is going to touch you right there.
Kwa jina la Yesu. E Mungu, ninaomba sasa kwa ajili ya kila mtu ambaye alikuwa amechoka, ambaye alikuwa ameumia, ambaye alikuwa amedoubt, ambaye amepitishwa mambo akakosa nguvu ya kusonga mbele. E Mungu, ninawaombea wanao sasa kwa jina la Yesu. Yeyote ambaye alikuwa amepanguliwa na moja ya mambo sita ambayo niwafundisha, e Mungu wa uponyaji, Mungu wa urejesho, Mungu wa huruma, Mungu wa rehema, ninaomba sasa uwaguse walipo kwa jina la Yesu na uwaponye mmoja baada ya mwingine kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, warejeshe amani, warejeshe furaha, warejeshe bidii ya kutumika, warejeshe moyo wa maombi, warejeshe moyo wa kukupenda katika jina la Yesu Kristo. May they revive now. Release revival in their heart. Revive their prayer. Revive their devotion. Revive their commitment. In the name of Jesus we have prayed. Mpe Yesu makofi mazuri. Hallelujah.